Kwa niaba yetu, kwa faida yetu na kwa ushindi wetu. Na tukaona Yesu alifufuka katika wafu kwa ajili yetu, maanake tulifufuka pamoja na yeye, akaketi mkono wa kuume, tumeketi pamoja na yeye. Hapo alipoketi ni juu sana kuliko falme zote, mamlaka, nguvu za giza, utawala wote na kila jina litajwalo. Na ndipo hapo mimi na wewe pia tumeketi, tumeketishwa juu sana kuliko ufalme wote, kuliko mamlaka zote, kuliko nguvu zote katika ulimwengu wa roho, kuliko tawala zote na kuliko kila jina litajwalo. Amen. Na tukaona pia Yesu alienda msalabani ili kulitakasa kanisa, maanake tumepokea utakaso kupitia kazi ya Yesu. Kulisafisha kanisa, tumepokea kusafishwa, tumepokea utukufu kupitia kazi ya Yesu, ili tuwe ni kanisa lisilo na mawaa. Na nikasema msalabani tulibadilishana na Yesu, yeye alichukua vya kwetu na kutupatia vya kwake. Na kama ndivyo, ndio maana maandiko yanasema ikiwa kweli mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini yaliyo juu, yatafuteni yaliyo juu. Kwa nini? Kwa sababu mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo matokeo ya mabadilishano hayo ndicho kile Yohana anakisema kwenye Yohana wa kwanza 17, anasema kama yeye alivyo, Yohana wa kwanza 4:17, ndivyo tulivyo sisi kwenye ulimwengu huu. Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi kwenye ulimwengu huu. Na tukaangalia maandiko mengi kidogo kwenye Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Leo sitasoma hayo, lakini tuliona ni mambo gani Yesu alishughulika nayo kama mabadilishano. Tukaona alishughulika na roho zetu, magonjwa au ugonjwa wa roho ambao ni dhambi na uovu. Alishughulika na magonjwa ya nafsi ambao ni huzuni, chuki, kukataliwa na vitu vya aina hiyo. Lakini pia alishughulika na magonjwa ya mwili wetu, ya miili yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema Yesu alikuwa na listi pale msalabani. Tangu amekuja alikuwa na vitu ambavyo anatakiwa kuvishughulikia, na alishughulikia kimoja baada ya kingine. Kabla ya kukata roho akagundua kuna kitu hajashughulikia, akakishughulikia, ndipo akasema imekwisha. Kwa hiyo pale amesema imekwisha, maana yake alifanya muamala wa mwisho wa malipo ambayo tulikuwa tunadaiwa, na baada ya pale hatudaiwi tena. Na nikasema jambo moja la kwanza ambalo Yesu alishughulikia ni adhabu yetu na msamaha wetu. Aliachilia msamaha tukapokea, alipokea adhabu yetu nasi tukapokea msamaha. Na tulianza kuangalia hiyo kama jambo la kwanza la muhimu la kulifahamu kama watoto wa Mungu, ili tuweze kuishi kwenye ushindi uliopatikana kwa kazi ya msalaba. Na nikasema kupitia kosa la Adamu wote tulikosea. Wote tulikosea. Ndio maana maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Kwa pale msalabani ndipo palifanyika transaction. Yesu akachukua dhambi zetu zote na adhabu zetu zote na akatupatia msamaha. Hakuna kitu Yesu alisaza kwa habari ya msamaha. Kila kilichokuwa kinatakiwa kutolewa au kulipwa alikilipa. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Waibrania 9:28 anasema kadhalika, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja achukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao. Lakini pia Waibrania 12 mstari Waibrania 10 mstari wa 12, wa 14 na wa 18 anasema basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana toleo tena la dhambi, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo hakuna tena toleo kwa ajili ya dhambi zetu.
Yesu alishalipia kila kitu kwa kazi ya msalaba. Alilipia kila kitu. Tunahitaji tu kumwamini yeye na kupokea kile ambacho alifanya na kupokea msamaha. Kwa hiyo mtu ili asamehewe hahitaji kulipa fidia yoyote ya dhambi. Amen. Hauhitaji kufunga ili upokee msamaha. Msamaha unapokelewa kwa imani kwa kile Yesu amefanya msalabani. Amen. Uhitaji kufanya chochote. Uhitaji kufunga, uhitaji kujiumiza, uhitaji chochote ili upokee msamaha. Kila kinachohitajika Yesu alilipia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adhabu ya Yesu ndio ilinunua msamaha wetu na iliondoa adhabu upande wetu, tukapewa msamaha. Ndio maana Biblia inasema kwenye Isaya 53 mstari wa 6 anasema, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote, maovu yetu sisi sote. Na kupitia kazi ya msalaba ile hati ya mashtaka ilifutwa. Wakolosai 2 mstari wa 14. Wakolosai 2:14 anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, ambayo ilikuwa inaweka uadui kati yetu na Mungu. Amen. Kwa Yesu alifuta ile hati ya kutushtaki, haipo tena. Ikitokea mtu amekosea leo, kinachopaswa ni kwenda mbele za Mungu kwa imani, kwa toba ya dhati. Na toba ya dhati nisema ni kugeuka, kwa toba ya dhati na kuchukua msamaha. Hati ya mashtaka haipo. Na unajua nilisema jana ujuzi nafikiri, anayehukumiwa ni yule mwenye hati. Ili upate hukumu lazima kuwe na hati ya mashtaka. Sasa hati ya mashtaka imeondolewa, maana yake hakuna hukumu ya adhabu juu ya mtu aliye katika Kristo Yesu. Na ndivyo maandiko yanasema kwenye Warumi sura ya 8, Warumi 8 mstari wa kwanza. Warumi 8 mstari wa kwanza ni andiko linalothibitisha ya kwamba hati ya mashtaka imeondolewa. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Ukishaamua kwa dhati kuwa kwa Yesu, hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Hukumu imeondolewa. Hukumu imeondolewa. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Mimi nafahamu hili andiko linafanya kazi, neno hili linafanya kazi hata kwenye maisha halisi. Inawezekana kabisa ukakosea, kabisa ukakosea na ukastahili adhabu kisheria, kisheria za duniani ukastahili adhabu. Cha kwanza, nenda karekebishe na Mungu vizuri kabisa. Mwambie Mungu, nimekosea na nilistahili adhabu, lakini kupitia adhabu ya Yesu, Yesu alichukua adhabu zangu, na maandiko yanasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale katika Kristo Yesu. Alafu kama unahitaji kurekebisha na watu, rekebisha nao. Baada ya hapo, Mungu anaweza akaiondoa adhabu ambayo ilitakiwa iwepo kwenye maisha yako, kwa sababu maandiko yanasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Nina kesi mbili, nina watu wawili ambao ni mfano hai wa namna ambavyo Mungu anaweza kuondoa adhabu kwenye makosa walioyafanya. Kuna mtu mmoja, kuna mama mmoja ali miaka ya nyuma, nafikiri kwa 2017, alisikia ninahubiri redioni, akaokoka kwa mara ya kwanza kupitia yale mahubiri ya redioni. Alafu akanitafuta akasema, mume wangu amehukumiwa kifungo cha miaka hivi, ilikuwa ni 30 au sijui ilikuwa ni kifungo cha maisha, kitu kama hicho. Ni kifungo kirefu, sikumbuki vizuri. Anasema mume wangu amehukumiwa kifungo, tayari amehukumiwa. Huyu mama alikuwa Shinyanga, na anasema tayari ameshasafirishwa kwenda kutumikia kifungo gereza la Mwanza huko. Kwa hiyo ameshahukumiwa. Na anasema yeye anasema kwamba wamemhukumu kaonewa, yani kuna mtu tu kamtengenezea kesi kwa sababu alipishana na yule mtu ana influence, ana uwezo wa kifedha, akamtengenezea kesi ambayo ni kesi mbaya. Kwa hiyo ikaenda akahukumiwa. Kwa Kwa yule mama akaja ananieleza, anasema naomba maombi. Wakati ananieleza, ili andiko likaja moyoni mwangu. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sasa huyu mama ndio ameokoka, maana yake yuko katika Kristo Yesu. Na maandiko yanasema ikiwa mwanamke amemjua Mungu na mume wake yuko tayari kuendelea kuwa naye, maana yake yule mwanaume atatakaswa kwa nani? Kwa mkewe. Kwa maana yake kuna namna moja ama nyingine hukumu ya yule mwanaume ilikuwa ni hukumu ya huyu mwanamke, kwa sababu iliathiri maisha yake yote. Kwa hiyo nikamwambia, nikamuelezea hili andiko, nikamfundisha, nikamwambia hukumu kile alichofanya Yesu kiko juu ya hukumu zote zikiwemo na hukumu za duniani. Alafu nikamwelezea umuhimu wa yeye kuokoka, namna ambavyo unaweza kugusa maisha ya mume wake. Alafu nilikuwa nimesikia moyoni kwamba tufunge, nikamwambia tutafunga siku 3 kuombea hili jambo. Na andiko ni hili hapa, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu huyu mama amekubali kuwa katika Yesu, hakuna hukumu ya adhabu juu yake. Kwa hiyo tukafunga siku 3, tukaomba zile siku 3, kila siku tulikuwa tunaomba naye. Baada ya hapo tukamaliza. Baada ya mwezi mmoja akanitafuta, akasema kuna kitu kimetokea, ni kama kulikuwa na wakaguzi wamepita na kuanza kupitia yale mafaili ambayo yalihusika na ile hukumu, wakasema kuna makosa yalifanyika kwenye hizi hukumu ikiwemo na ya huyo mume wake. Kwa hiyo hukumu imefutwa, kwa kesi ianze upya. Kwa hiyo mume wake akafutiwa hukumu, akarudishwa tena pale Shinyanga, kesi ikaanza upya. Of course ile kesi ilichukua tena mwaka mzima. Baada ya mwaka mmoja yule mwanaume akaonekana hana hatia na akawa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Mtu mwingine aliwahi kupata shida fulani ambaye namfahamu, alinieleza, alikuja nyumbani kwangu ananieleza, niseme, okay, ngoja niseme, imekaa kisheria sheria sana. Lakini alipata shida ambayo ilikuwa inampelekea kifungo cha miaka mingi, kwa sababu alitembea na binti ambaye hajafikisha miaka 18. Kwa hiyo wazazi wakaichukua ile, na huyu mtu alikuwa ameokoka afu akafanya huo ujinga. Kwa hiyo wazazi wakaichukua wakaenda nayo polisi, na polisi ikashikiliwa na mwanamke. Hiyo ni miaka 30 iliyonyooka. Baadaye ikapelekwa mahakama. Yule jamaa alipogundua hivyo akatoroka, akakimbia. Alivyokimbia baadaye akatafutwa, akakamatwa, akarudishwa. Alivyorudishwa, kitu cha kwanza anasema aliporudi tu pale, kitu cha kwanza akakimbia kanisani, akaenda akajisarenda, akasema yaani alipokamatwa akasema sitasema uongo, nitakiri kila kitu, kama Mungu ananitetea nitetee. Kwa anasema akaenda cha kwanza kanisani akarekebisha, akasema na kwa mke wake, akatubu mbele ya kanisa. Alafu cha pili alipoenda polisi akasema ni kweli, ni mimi ni muhusika. Sasa kesi ikaenda mahakamani na ikawa imeshikwa na mwanamke. Unajua kilichotokea? Siku ya hukumu ambayo ilikuwa inahitajika tu uthibitisho wa yule binti kumpoint kwamba huyu ndio mimi alinipa hii mimba. Alafu hukumu isomwe, jamaa ale miaka 30. Yule jamaa ananihadithia anasema mimi mwenyewe nilipigwa na butwa. Yaani yule binti akaja akasema mimi huyu mtu simjui. Wazazi wakasema wewe si ulituambia? Anasema mimi simjui, mimi si ndio namjua aliyenipa mimba, sio huyu, simjui. Alikana mia mia. Kwa hakimu akawa hana cha kufanya. Kesi ikaishia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule jamaa alipigwa na butwa, maana yake alikuwa ameshaiona 30. Na unajua kilichotokea, alishindwa kuishi hata kule. Kwa akakimbia kutoka kule akaja akahamia Dar es Salaam. Ndio mimi mwanzo sasa wa kukutana naye na kumsaidia. Alikuwa tayari ameshavamiwa manguvu ya giza ambayo ndio alisababisha afanye hayo mavitu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili andiko ni halisi ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu Juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Cha muhimu, maliza na Mungu kabisa, alafu amini juu ya hili, linaweza likafanya kitu chochote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia kile Yesu alifanya, sisi tumeondolewa hukumu ya adhabu na tumepokea msamaha. Na ukweli ni kwamba hakuna hukumu ya adhabu. Ukishaamua kutoka moyoni na kuishughulikia dhambi yoyote au kosa lolote kwa usahihi kupitia kazi ya msalaba, hakuna hukumu ya adhabu. Mara nyingi ni sisi ndio tunajihukumu, sio Mungu. Ndio maana maandiko yanasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Sasa jambo hili halitupatii tiketi ya kuishi maisha dhaifu na kucheza na dhambi. Si kweli, hapana. Lakini ukweli ni kwamba ikiwa mtu amekosea, nafasi ipo, kwa sababu kuna watu ni watu wazuri kabisa, watu wa Mungu. Shetani amewabana mahali wakakosea, alafu kupitia hukumu anawanyonga kabisa, wakati nafasi ilikuwepo ya kurekebisha na kuwa bora tena na kutembea na Mungu tena. Amen. Kwa hii haitupi tiketi ya kuishi maisha dhaifu na kucheza na dhambi, lakini inatuhakikishia huo ukweli ya kwamba hata kama mtu amekosea, hata kama umejikuta umekosea, inuka, jikung'ute mavumbi ya hukumu, acha kujilaumu, nenda tena mbele za Mungu, amua kuishi kwa usahihi, chukua msamaha wako na usitende dhambi tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini naeleweka vizuri. Kwa alichofanya Yesu kwa ajili yetu kinatufanya kimsingi, aliyeelewa kazi ya msalaba haitamfanya acheze na dhambi, itamfanya aheshimu kile alichofanya Yesu, aone ukubwa wake kiasi ambacho awe tayari kujidhabihu ili kujitenga mbali na dhambi. Na ukiona mtu anacheza na dhambi eti kwa sababu kuna msamaha, kwa sababu kuna damu ya Yesu, huyu mtu hamjui Yesu, hana akili timamu za kiroho. Ndio jibu rahisi. Ana akili timamu za kiroho. Yeyote mwenye akili timamu za kiroho hawezi kuchezea dhambi kwa sababu kuna msamaha, kwa sababu kuna kazi ya msalaba ambayo inaweza kumsafisha. Hamna mtu aina hiyo. Ni kama mtu ukiona anasema, tunafahamu ugonjwa wa kipindupindu, si ndio? Kipindupindu kina tiba, si ndio? Kina dawa, kipindupindu kina dawa. Yaani ukiugua kipindupindu sasa hivi ukienda hospitali ziko dawa za kutibu kipindupindu. Lakini hakuna mtu mwenye akili timamu ataenda kula, kipindupindu kina dawa, ngoja niende jalalani na kula uchafu kwa sababu kipindupindu kina dawa. Huyu atakuwa ni mtu asiye na akili timamu. Yeyote mwenye akili timamu, japo anajua kipindupindu kina dawa, lakini hawezi kujenda kula chakula kichafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaamini watu watashinda dhambi sio kwa kutishwa, kwa kufundishwa kweli. Kwa sababu unaweza ukamtisha mtu akawa ana hofu, dhambi nisije nikatenda dhambi nikafa. Ukweli ni kwamba unaweza ukatenda dhambi na usife. Kabisa, unaweza ukatenda dhambi na usife. Na kutenda dhambi, ukitenda dhambi kuna msamaha. Huo ndio ukweli. Lakini yeyote ambaye ataelewa fundisho hili na akili ya rohoni ikamwingia, hawezi kucheza na dhambi eti kwa sababu kuna msamaha. Kwa sababu ukweli ni kwamba pamoja na kwamba kuna msamaha, kuna madhara mengine mengi sana ya kucheza na dhambi, ambayo kwa mtu ambaye ana ufahamu wa kutosha hawezi kuriski na kucheza na dhambi eti kwa sababu kuna msamaha. Amen. Kwa alichokifanya Yesu kwa ajili yetu msalabani, kwa ajili ya dhambi zetu msalabani, kinatufanya tutamani kuishi maisha matakatifu kwa sababu ya gharama aliyolipa ili kutupatia msamaha huo. Biblia inasema anayesamehewa sana anapenda sana. Ndio maandiko yanavyosema kwenye Luka 7:47. Anasema kwa ajili ya hayo nakuambia amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa anapenda sana, amependa sana. Kwa msamaha unapokuwa mwingi, upendo unakuwa mwingi. Biblia inasema kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Unajua kikawaida tunahisi ukisamehe sana utaonekana mjinga, lakini ni kinyume chake. Unapokuwa na msamaha mwingi unatengeneza heshima nyingi. Ndio maana Biblia inasema Mungu kwake kuna msamaha ili aogope. Sasa ile kuogopwa, Kiswahili amesema ili wewe uogopwe, lakini tafsiri asili Hasa inasema ili uheshimiwe kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo Mungu kuachilia msamaha mwingi kwa maisha yetu inajenga hali ya kumheshimu kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu kama ni gepu ni kubwa, lakini ameamua kutupokea na kuamua kutuachilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo nilikuwa natamani tulione, na hili naamini linamsaidia mtu kudaka ufunuo wa kazi ya msalaba ambao utampelekea kuishi maisha matakatifu. Hii kweli mimi naamini inamfanya mtu aishi maisha matakatifu na imfanye mtu acheze na dhambi. Amen. Jambo la pili ambalo Yesu alifanya mabadilishano, na nataka nilizungumzie kwenye kipindi cha leo. Jambo la kwanza, Yesu alichukua adhabu yetu akaachilia msamaha. Jambo la pili la muhimu sana, na kwangu mimi hii ni topiki nyeti kwa sababu haizungumzwi sana. Yesu alionja mauti kwa ajili ya kila mmoja wetu. Nataka niongelee mauti. Mauti ni topiki ambayo haiongelewi sana makanisani, na haiongelewi sana kwa kile Yesu alifanya msalabani. Kwa wengi tunafahamu Yesu alivyoshughulika na dhambi, wengi pia na magonjwa, lakini kuna namna tunashindwa kuconnect Yesu alishughulikaje na mauti, kwa sababu watu bado wanakufa. Kwa hiyo kuna namna tunashindwa kuconnect, lakini ukweli ni kwamba moja ya list, kati ya list ya vitu ambavyo alikuwa navyo Yesu kwenye ile orodha mojawapo ni dhambi, lakini orodha ya kitu kingine Yesu alikuwa anakishughulikia kinaitwa mauti. Amen. Nguvu ya mauti ilikuwa inashughulikiwa kwa kazi ya msalaba. Waebrania sura ya 2 mstari wa 9. Waebrania sura ya 2 mstari wa 9 anasema, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aonje mauti kwa ajili ya kila mtu. Aonje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa maana yake kile ambacho Yesu alikuwa anafanya, kuna kitu alikuwa anapitia kinaitwa mauti, na alipitia kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili yetu. Maana yake mimi nikimwamini Yesu na kuipokea kazi ya msalaba, kuna kitu kinachohusiana na mauti sipaswi kukipitia mimi, kwa sababu Yesu alikwisha kukipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alionja mauti kwa ajili ya, sio kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili yangu mimi. Anasema amevikwa taji ya utukufu, anasema kwa sababu ya maumivu ya mauti. Kwa kuna maumivu ya mauti Yesu alipitia pale msalabani. Kwa sababu ya hayo maumivu amevikwa taji ya utukufu, ili kwa neema ya Mungu aonje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa maana yake Yesu pale msalabani alionja mauti kwa ajili yetu sote. Alionja mauti kwa ajili yetu sote. Waebrania sura ya 2 mstari wa 15, ukienda mbele kidogo, wa 14. Waebrania 2:14 anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yaani sisi, mimi na wewe, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana yake Yesu alivaa mwili ambao unaweza kufa na akashiriki mwili kama wa kwetu, kusudi kwa njia ya mauti yake, jambo mojawapo afanye, amharibu aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa kabla ya msalaba aliyekuwa na nguvu za mauti ni shetani. Baada ya msalaba aliye na nguvu za mauti dhidi ya mtu wa Mungu sio shetani.
Mauti imeondolewa mikononi mwa shetani. Yaani mauti, kufa kwa mtu wa Mungu kumeondolewa mikononi mwa shetani. Hakuko mikononi mwa shetani. Kwa kile Yesu alifanya msalabani. Anasema aliyekuwa ili kwa njia ya mauti yake amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kwa kufanya hivyo nini kitokee? Awaache huru, atuache huru sisi ambao maisha yetu yote kwa hofu ya mauti tulikuwa tumetiwa chini ya utumwa. Maana yake mauti ilikuwa inatutawala. Baada ya kazi ya msalaba tusitawaliwe na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo kazi ya Yesu msalabani ilishughulika na mambo yafuatayo kuhusiana na mauti. Kazi ya Yesu msalabani ilishughulika na mambo yafuatayo kuhusiana na mauti. Namba moja, ilishughulika na kitu kinaitwa mauti ya kiroho ambayo nitaielezea. Namba mbili, ilishughulika na kitu kinaitwa uchungu wa mauti. Namba tatu, ilishughulika na kitu kinaitwa hofu ya mauti. Na namba nne, ilishughulika na funguo za kuzimu na mauti. Hivi vinne ndio jumla ya mauti. Humo ndani ndio kuna vifo, kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuangalie, nafikiri leo labda nitaangalia viwili, alafu kesho tutamalizia sehemu inayobakia. Kwa hiyo leo nataka tuangalie kitu cha kwanza ambacho kilishughulikiwa na kazi ya msalaba kuhusiana na mauti. Cha kwanza kabisa ni mauti ya kiroho. Mauti ya kiroho. Mauti ya kiroho inaongelewa hapa ni adhabu iliyotokana na kutotii kwa Adamu. Tunaposema mauti ya kiroho, tunaongelea ile adhabu ya upande wa rohoni iliyosababishwa na kosa na dhambi ya Adamu. Ndio lile andiko linasema wote wamefanya dhambi. Baada ya Adamu kufanya dhambi, kwa sababu Adamu alitenda dhambi kabla ya uzao, maana yake mbegu iliharibika, ile mbegu ya kwanza iliharibika. Kwa hiyo kila kilichotokana na ile mbegu kilikuwa kimeharibika. Kwa hiyo wote tukawa tumeingia kwenye hukumu ya mauti. Sasa mauti ya kwanza ambayo alikutana nayo Adamu sio mauti ya mwili, ni mauti ya roho. Na mauti ya roho ndio ilikuwa chanzo cha mauti ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwenye mstari wa 7 wa 17 Mwanzo 2, Mwanzo 2:17 anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Anasema siku hiyo utakapokula ndio siku utakayokufa. Sasa wote tunafahamu Adamu na Eva walipokula tunda siku ile hawakufa. Yaani hawakuanguka na kufa. Lakini ukweli ni kwamba kuna mauti iliingia pale. Sasa hiyo ndio inaitwa mauti ya rohoni. Mauti ya rohoni ni nini? Kutengwa na Mungu milele. Kwa hiyo Adamu walipokula tunda, ghafla roho zao zikaingia mauti. Mauti maana yake hii mauti ya kiroho ni kutengwa na Mungu, kufarakana na Mungu, kuwa mbali na Mungu. Ndio mauti inaitwa kufariki. Kufariki ni kutengwa na wai, kutengwa na kitu fulani. Kwa hiyo tunapoongelea mauti ya kiroho, tunaongelea hali ya kuwa mbali na Mungu. Na hii ilitokea immediately baada ya Adamu kutenda dhambi. Ni sekunde ile ile baada ya kutotii ilitokea. Ndio maana ghafla Mungu akawa anamtazama Adamu amuoni. Maana yake Adamu alipoteza address. Iko hivi, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa ni mtawala huku duniani, lakini ndani ya roho yake alikuwa anatawala pamoja na Mungu. Kwa mwanadamu alikuwa ameungana na Mungu ndani ya roho, alafu anaishi kwenye mwili. Maana Biblia inasema Mungu akapuliza pumzi ya uhai. Nimeandika sana hivi vitu kwenye kitabu cha Kiumbe Kipya. Mungu akapuliza pumzi ya uhai, alafu mtu akawa nafsi hai.
Anaposema mtu akawa nafsi hai, maana yake ile roho ya mwanadamu ilikuwa na uhai wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo Adamu alikuwa anaishi duniani, lakini alikuwa yuko connected na Mungu. Yaani roho yake ilikuwa imeungana moja kwa moja na Mungu. Kwa Mungu alikuwa na msensi alipo popote, yaani alipokuwepo na uwepo wa Mungu ulikuwepo kila mahali, alikuwa yuko na Mungu, yuko na Mungu. Na ndio maana na hii ina maana pia sensitivity ya rohoni ya Adamu ilikuwa iko juu sana kuzidi ya mwilini. Ndio maana kwa hali ya rohoni aliyokuwa nayo Adamu alikuwa hawezi hata kungamua, yaani swala la kuwa hana nguo alikuwa issue. Kwa sababu ule uwepo wa Mungu na ile hali ya rohoni aliyokuwa nayo ilikuwa yuko kwenye hali ya kiroho kiasi ambacho hali ya nje haimpi shida. Na ndicho kilikuwa kinaendelea. Sasa baada ya Adamu kutenda dhambi, kilichotokea ni ile mtengano, disconnection. Ghafla ile roho ya Mungu iliyokuwa imeungana na roho ya Adamu ikakata. Kwa Adamu ghafla akawa ni kiumbe ambaye hana muunganiko tena na Mungu, na hiyo ndio inaitwa mauti ya rohoni. Ndio maana baada ya pale Mungu anamtafuta hamuoni tena. Maana kuna mahali kwenye ulimwengu wa roho Adamu alikuwepo, alikuwa ameketishwa pamoja na Mungu mahali fulani, akawa yupo, amepoteza address, haonekani tena. Mungu anamtafuta amuone. Alafu sensitivity zake za kimwili zikawa active zaidi kwa sababu ya upungufu wa sensitivity za rohoni. Maana yake ana tena ile sensitivity ya rohoni ya ndani. Kwa hiyo ya mwili ikawa na nguvu zaidi. Ghafla akaanza kujiona yuko uchi. Kwa sababu ile ya Mungu ilipokuwa very active ilikuwa haimwathiri. Ndio maana ukianza kuona una nguvu nyingi sana, unavutwa kwenye vitu, tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Sio kwa sababu mwili uko active sana, ni kwa sababu kuna kitu cha rohoni kimepungua. Kuna hali fulani ya connection na uwepo wa Mungu ukiwa kwa wingi ndani ya mtu, vitu vya nje havivuti, havitumi, havina nguvu sana kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho kilikuwa kinatokea kwa Adamu. Kwa akapoteza mauti ya rohoni ikatokea, akatengwa na Mungu. Ghafla akaanza kujiona hana nguo. Lakini pia ndipo mazingira yakaanza kuwa na nguvu kwake. Wanyama wakaanza kuwa maadui kwa sababu amepoteza ile hali ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo nini kilitokea? Yesu alikuja kulipa hilo deni la mauti ya kiroho. Kwa sababu lilitokea kwa Adamu kabla ya uzao, na wote waliofuata walizaliwa, tulizaliwa kutokea kwenye mbegu ya Adamu kabla aja. Maana yake Adamu kabla hajazaa mbegu ikaharibika. Kwa maana yake kila kilichokuja kilikuja kwenye uharibifu. Kwa mfano Adamu angekuwa amezaa, yani wameshazaa mtoto mmoja, afu wakala tunda na mke wake, mimi na uhakika Mungu angemchukua tu yule mtoto akamtenga, alafu hawa akawaondoa, ile mbegu ingekuwa ni salama. Lakini kwa sababu alikuwa kabla ya uzao, wote waliozaliwa wakawa wamerithi. Ndio maana Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wote tukawa tumerithi mauti ya rohoni. Sasa Yesu alikuja kushughulika na hiyo mauti ya kiroho. Ndio maana Yesu ilibidi aje kwa njia ile ile Adamu alikuja. Adamu, unajua Adamu hakutokana na mbegu ya mwanaume. Adamu alitokana na Mungu moja kwa moja. Alafu ndani yake ndipo akawekewa mbegu, uwezo wa kuzaa, na mwanamke pia, na ili watoe watoto. Yesu wakati anatakiwa kuja duniani, angezaliwa kwa mbegu ya mwanaume yeyote, mission ingefeli. Kwa sababu kila mbegu ya mwanaume ilikuwa ndani yake inabeba uharibifu. Kwa hiyo ikabidi Mungu afanye kitu kile kile kama cha Adamu, kutengeneza mwili ndani ya tumbo la Mariamu. Alafu kwa mbegu takatifu, mbegu ya Mungu. Adamu alikuwa ni mbegu ya Mungu, Yesu alikuwa ni mbegu ya Mungu. Ndio maana Biblia inamuita Yesu Adamu wa pili, ili yeye sasa afae kushughulikia ile mauti ambayo Adamu aliingiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti ya kiroho ndio Yesu alishughulikia kwanza. Kwa hiyo Yesu alilipa deni la mauti ya kiroho ambayo Mungu alimwambia Adamu, hakika utakufa. Hatuoni Adamu akianguka ghafla.
Lakini tunajua Adamu alitengwa na Mungu tangu pale. Mungu akawa hamuoni tena, asikii tena uwepo wa Mungu, anamuona Mungu anamkimbia. Maana yake uwepo wa Mungu akawa tena hawezi kujiassociate tena na uwepo wa Mungu. Kwa mauti ya kiroho ni hali ya kutengwa ya mwanadamu, kutengwa na Mungu. Ni hali ya mwanadamu kutengwa na Mungu milele kwa sababu ya dhambi na uasi. Ndio maana mtu yote ambaye hajaokoka, na sisi tulipokuwa tujaokoka, Biblia inasema nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa maana yake hali ya kutomjua Mungu, kutokuwa na wokovu ni hali ya mauti. Mtu yote ambaye hajaokoka ni mfu. Ndani ya roho yake amekufa, japokuwa anaishi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso 2:1 anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Alafu mstari wa 5 anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo. Alitufufua. Kuuishwa ni kufufuliwa. Kwa maana yake moja kitu kinatokea unapookoka ni kufufuliwa pamoja na Kristo. Unafufuliwa pamoja na Kristo. Unafufuliwa pamoja na Kristo. Na sio wewe, anakuwa Kristo anaishi ndani yako. Na mstari wa 5 anasema, mstari wa 4 anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo. Yani tumeokolewa kwa neema. Kwa kuokoka ni kufufuliwa roho zilizokuwa zimekufa kwa kutengwa na Mungu kupitia dhambi. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Kwa hiyo nagundua nafasi aliyoipoteza Adamu tukarejeshewa, akatufufua. Maana yake ile kifo kilichosababishwa na Adamu, Yesu akatufufua, alafu akatuketisha pamoja na yeye. Ile nafasi aliyopoteza Adamu ambayo Mungu alikuwa anamuuliza uko wapi, kwa sababu ile sio physical location, ni spiritual location. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua yuko kwenye bustani. Uko wapi maana yake nini? Kuna mahali nilikuwa nakuona kwenye ulimwengu wa roho, haupo, kuna nafasi umeondolewa. Sasa Yesu aliturejeshea, akatuketisha pamoja na yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliondoa kile kilichokuwa kinatutenga na Mungu. Mauti maana yake ni kutengwa na Mungu. Mauti ya kiroho ni kutengwa na Mungu. Kupitia kazi ya msalaba, Yesu aliondoa kile kilichokuwa kinatutenga na Mungu, kinatufanya kuwa mbali na Mungu. Na ndio unaona kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 14. Waefeso 2:14 anasema maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza kati yetu kilichokuwa kinatutenga na Mungu, akakibomoa, akatupatanisha na Mungu na katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba. Hiyo ni sura ya 2 mstari wa 14 na wa 16. Kwa mauti ya Yesu ilifanya amani kati yetu na Mungu, iliondoa kule kutengwa na Mungu ikatuunganisha. Ndio maana baada tu ya kifo cha Yesu, nilisema juzi, unaona pazia la hekalu linapasuka, tunaweza kumwendea Mungu kwa sababu kile kilichokuwa kinatutenga kiliondoka. Lakini pia unaona wafu waliokuwa wamekufa kabla ya msalaba wanafufuka. Kwa nini? Walikuwa hawawezi kumkaribia Mungu. Hata watakatifu waliokufa kabla walikuwa hawawezi kumkaribia Mungu kwa sababu walikuwa kuna gap kati ya anakokaa Mungu na wanadamu, ilikuwa haliwezi kuunganika. Lakini kwa kazi ya msalaba lile gap likaondolewa, kule kutengwa na Mungu kukaondolewa. Na ndio unaona kwenye Mathayo sura ya 27 mstari wa 50 mpaka 53. Mathayo 27 50 hadi 53, Biblia inasema naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake, maana yake akafa. Na kupitia mauti yake, tazama pazia la hekalu likapasuka. Kwa maana yake kitendo cha Yesu kufa kiliondoa ile mauti ya kiroho iliyokuwa inatutenga. Ndio maana pazia likapasuka. Kila mmoja sasa anaambiwa Mungu yuko tayari kukupokea kwa kile Yesu amefanya msalabani. Alafu nini kikatokea tena? Anasema Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake wakaingia mjini, alafu wakawatokea wengi. Maana yake location ya mwanadamu aliyekufa, location, eneo la roho ya mwanadamu baada ya kufa likabadilishwa. Kwa sababu kabla ya msalaba mahali pa watakatifu na mahali pa wenye dhambi kote kulikuwa chini, ila kulikuwa kumetenganishwa na gap. Kote ilikuwa ni chini, kuzimu, lakini kuna mahali pa watakatifu na mahali pa wenye dhambi. Ndio maana ukiangalia maandiko unaona Lazaro na yule tajiri ni kama wako mahali pamoja, ila kuna gap, kwamba anamuona yule Lazaro kifuani pa Ibrahimu, alafu tajiri yuko huku kwenye mateso, akapeleka taarifa. Lakini baada ya Yesu haiko tena hivyo. Aliye huku yuko huku, aliye kule yuko kule. Ndio hiki ilitokea, makaburi yakapasuka, wakatoka watakatifu. Maana yake wakaenda mahali pengine panaitwa paradiso. Amen. Ambapo sio tena ni mahali ambapo ni karibu na Mungu, kwa sababu hakuna tena kinachotutenga kupitia kazi ya msalaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana unaona waliokufa katika Mungu, waliokufa katika haki wakaondolewa na kuhamishiwa mahali pengine. Kwa hiyo kila anayemkubali Yesu na kile alichokifanya msalabani, maana yake amevuka kutoka mauti hii. Hii mauti haiko kwake tena. Ile mauti ya roho, mauti ya kiroho haipo. Ukishampa Yesu maisha yako, haushikwi tena na mauti ya kiroho. Umevuka kutoka hiyo mauti na kuingia uzimani. Biblia inasema hivi, amini amini nakuambia, kwenye Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Asema amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Tumevuka kutoka kwenye mauti ya kiroho na tumeingia wapi? Uzimani, kupitia kazi ya msalaba. Na ndio unaona pia kwenye Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Wapi? Msalabani. Anaongelea msalaba, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Maana yake awe na ushindi dhidi ya mauti ya kiroho. Uzima wa milele ni ushindi dhidi ya mauti ya kiroho. Awe na uzima wa milele katika Yesu. Alafu mstari wa 16 ndio anaongelea, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake ni ushindi dhidi ya mauti ya kiroho, ile ambayo inamtenga mtu na Mungu milele. Kwa mtu anapoondoka duniani kwa maana ya kufa, mtu anapoondoka duniani kwa maana ya kufa, ambaye amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, haonji mauti ya kiroho, haonji mauti kimsingi. Hiyo mauti Yesu ameishinda. Na kimsingi anayekufa kama amempokea Yesu ni watu duniani ndio wanaona kama amekufa. Wengine yani anaona kama mateso. Kifo cha mtu aliyeokoka sio mateso, rafiki yangu. Ni kama unavua nguo moja unavaa nyingine. Ni kubadilisha, ni kubadilika kwa mtu aliyeokoka. Kifo cha mtu ambaye hajaokoka anaonja mauti, kwa sababu mauti inauma. Mauti inauma. Lakini kwa mtu aliyeokoka mauti haiumi. Ni kama anavua vazi moja na kuvaa vazi lingine. Maana yake anavua mwili na anavaa mwili mwingine wenye utukufu. Kwa sio sawa kwa mtu wa Mungu kuwa unaogopa kifo, yaani sio sawa. Ndio Biblia ni kama kulala, ni kama usingizi. Yaani mtu anapoondoka, mtu aliyeokoka anavyoondoka ni kama tu yeye experience ya mtu mwenyewe, ni kama tu Kuna mwili, kuna kitu amevaa alafu anakivua hivi. Yaani ni kama huyu ni mtu. Saa ya kuondoka utajiona hivi. Ni kama wewe uko hapo na wewe unatoka. Ukiangalia unajiona wewe hapo na wewe unajiona unaondoka. Ndivyo na mauti inavyotokea. Kwa hiyo usije ukafikiri sasa maumivu, mateso. Ndio maana kesho sitasahau kitambaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu anayeondoka anayemjua Mungu anaondoka kama amelala. Aondoki kwa anarusha na mikono, anakufa. Sio mateso. Kwa sababu Yesu alishashughulika na hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye muhusika mimi nimewahi ku experience hiyo experience ninayokuambia, mimi nimei experience kabisa hiyo ya hivi. Yaani hivi unatoka hivi hivi. Yaani sijui, yani hakuna maumivu, hamna chochote, unatoka tu hivi. Unajiona hapa na unajiona hivi. Unaondoka, alafu baadaye ghafla unashtukia haupo tena. Unashtukia uko kwenye ulimwengu mwingine. Ndio inavyokuwa. Ni rahisi tu hivyo. Alafu baadaye nikarudi. Nimewahi ku experience, sio somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye binafsi anajiona ni kama anavua vazi hivi. Yaani kama anavua mwili mmoja anavaa mwili mwingine. Ni hivyo tu, ni rahisi kabisa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kimsingi mtu ambaye anaondoka akiwa ameokoka haonji mauti. Haonji mauti. Hii tunaiongelea. Yaani haonji kutengwa na Mungu. Unajua kutengwa na Mungu ni jambo mbaya. Unajua ukionja kutembea na Mungu alafu uka experience kukaa, yani kutokuwa na uwepo wa Mungu hata kwa dakika 10, zile dakika 10 ni mbaya kuliko chochote. Watu wengi wanamchezea Mungu kwa sababu hawajaonja kutembea na Mungu. Mimi nakwambia ukionja kutembea na Mungu hakuna dhambi ambayo itakupa hiyo certification. Yaani kuridhika kwamba yani nimeacha Mungu kwa sababu ya dhambi fulani na ninaridhika. Hakuna kitu cha aina hiyo. Watu wengi hawajamuonja Mungu wa kweli. Hakuna kitu kigumu huku duniani kama kutengwa na Mungu. Na mauti inayouma sio kufa kwa mtu wa Mungu, ni ile ya kutengwa na Mungu, ile experience. Ndio maana watu wanaokufa bila kumjua Mungu wanahangaika, kwa sababu kuna namna anaona kabisa, kwa sababu wakati uko duniani bado unayo nafasi ya kuwa na Mungu. Wakati pekee hautakuwa na nafasi tena ya kuwa na Mungu ni ukitoka kwenye mwili. Nje ya mwili haiwezekani kuokoka. Hata kama dini yako ilikufundisha utaombewa, Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Kwa moja ya kitu kigumu sana mwanadamu ata experience ambaye hana Yesu ni kutoka kwenye mwili. Saa ya kutoka kwenye mwili ndio jeuri zote zinaishaga. Ndio jeuri zote za hela, kiburi chote kinaisha. Kwa sababu mtu yote anayetoka kwenye mwili anaona anakoelekea. Na huo ndio mpambano kama vurugu. Ndio unashangaa mtu anakufa kwa mateso. Kwa nini? Kwa sababu hana Mungu. Maana yake roho yake inaona sasa sina nafasi tena. Kwa sababu aliye kwenye mwili bado anayo nafasi. Aliyetoka nje ya mwili ameipoteza hiyo nafasi jumla. Na hiyo ndio inaitwa mauti ya kiroho, mauti ya milele. Kwa mtu ambaye yuko katika Mungu aonji hiyo mauti, anafaidi kazi njema ya msalaba. Na hiyo ni jambo kubwa sana kama hatujui. Hilo ni jambo kubwa sana Yesu alifanya. Huo ni ushindi mkubwa sana Yesu alitupatia, ya kwamba hatutatengwa na Mungu milele. Ndani tukiwa kwenye mwili na hata tukiwa nje ya mwili hatutengwi na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ni jambo la kuthamini. Kwa usikubali mauti ya roho yako. Kama hujampa Yesu maisha kwa kumaanisha, fanya hivyo. Wokovu sio dini. Sababu kuna wengine tu kwa sababu alizaliwa kwenye wokovu, baba anapiga pambio, mama anapiga pambio, anafikiri tayari. Na moja ya ishara ni hofu ya mauti. Ukiona unaogopa sana mauti, kuna shida mahali fulani.
Yaani kuna watu akisikia mauti amechanganyikiwa. Hapana, Yesu alishinda mauti. Na Yesu alishinda hofu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajampa Yesu maisha, anapaswa kufanya hivyo. Hiki ni kitu serious. Wokovu ni kitu very serious. Kwa sababu unajua watu wengi wanaochukulia wokovu kipolepole kwa sababu hawaja experience hiyo kitu. Upande wa pili wa maisha. Upande wa pili wa maisha ni mgumu, rafiki yangu. Hivi kuna wakati tu jua la Dar es Salaam linapiga unasema yani jehanamu ikiwa tu jua hili masaa yote. Sasa hiyo upande wa pili wa maisha ni upande wa milele. Yaani umewahi kukutana na shida yoyote afu unasema unatamani iishe. Yaani basi iishe tu, iishe tu, namna ambavyo inakutesa. Sasa upande wa pili wa maisha ni upande ambao haiishi. Mtu ambaye anacheza na wokovu hajielewi. Ni upande ambao haiishi. Yaani kama ni mateso, ni mateso ambayo hakuna mtu amewahi kuexperience duniani. Alafu ni mateso yasiyoisha. Maisha yote haya ya duniani, mateso yote unayokutana nayo, kuna siku yanaisha. Hayawezi kuwa ya milele, kuna siku yataisha. Changamoto yoyote, ugumu wowote unaokutana nao kwenye maisha, kuna siku una expire date. Lakini baada ya kuondoka kwenye huu mwili, mwili maana yake mwili una ukomo. Baada ya kuondoka kwenye huu mwili, tunaingia kwenye maisha yasiyo na ukomo. Maana yake ni milele yenye mateso au milele pamoja na Mungu. Lakini hiyo inaamuliwa na maamuzi tunayofanya sasa hivi kwa kazi ya Yesu msalabani. Amen. Kwa kama mtu alikuwa hajaokoka au maisha yake hayakuwa safi, ni vizuri arekebishe wakati anaishi, kwa sababu kuwa kwa mwili ndio tiketi ya kurekebisha na Mungu. Hakuna nafasi ya kurekebisha na Mungu nje ya mwili, kwa sababu moja ya mauti mbaya ambayo hata adui yako utamani apitie ni mauti, kutengwa na Mungu milele, mauti ya milele, kutengwa na Mungu milele. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 14 inaongelea namna ambavyo wokovu ni kufufuliwa na Yesu na kuwa hai pamoja na Yesu. Sasa hii pia imetajwa kwenye Ufunuo sura ya 2, sura ya 20 mstari wa 6. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 6 anasema huo ndio ufufuo wa kwanza. Hapa anaongelea unyakuo ambao wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa wakati wa unyakuo. Wakati wa unyakuo sisi tulio hai tutaondoka, tutabadilishwa na kuchukuliwa, lakini pia kila aliyekufa katika Kristo Yesu atafufuliwa, atafufuliwa, alafu atanyakuliwa. Sasa huo ndio unaitwa ufufuo wa kwanza. Biblia inasema heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Alafu anasema juu ya hao mauti ya pili haina nguvu kwao. Kwa wale ambao wamekufa bila Yesu hawatafufuliwa, ndio inaitwa mauti ya pili. Mauti ya pili ni kutupwa, ni hukumu ya milele ya Mungu, ni kutengwa na Mungu milele. Hiyo ndio inaitwa mauti ya pili. Unaona pia imezungumziwa kwenye Ufunuo 2:11. Anasema yeye aliye na sikio, Ufunuo 2:11, asikie neno ile ambayo Roho yaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Maana yake kutengwa na Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu msalabani alishughulika na mauti ya kiroho au mauti ya pili kwa lugha nyingine. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa yeyote ambaye ataingia kwenye mauti ya pili, sio kosa la Mungu, ni kwa sababu yake yeye mwenyewe. Amekataa msaada ulioachiliwa na kazi ya msalaba, lakini Mungu ameshaishughulikia kabisa. Kwa yeyote anayekubali kazi ya msalaba hatashikwa na hiyo mauti ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo nataka tuliangalie kuhusiana na mauti, mauti ya pili, na nafikiri nitaishia tu hii. Jambo la pili linalohusiana na mauti ni uchungu wa mauti. Uchungu wa mauti. Uchungu wa mauti. Uchungu wa mauti. Kwa Yesu alishughulika pia sio tu na mauti ya kiroho, Alishughulika pia na kitu kinaitwa uchungu wa mauti. Waebrania 2:9 anasema, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aonje mauti kwa ajili ya kila mtu. Sawa? Sasa hiyo mauti alionja kwa ajili ya kila mtu, kitu ambacho kimojawapo kimo ndani ya hiyo mauti alionja kwa ajili ya kila mtu ni kitu kinaitwa uchungu wa mauti. Kwa hiyo Yesu msalabani sio tu alishughulika na mauti ya kiroho, ndani ya ujumla wa mauti kitu kingine alichokuwa anashughulika nacho ni uchungu wa mauti. Uchungu wa mauti ni kitu gani? Uchungu wa mauti ni kitu gani? Uchungu wa mauti ni hali ya uchungu uliopitiliza au huzuni iliyopitiliza ambayo inampata mtu anapofiwa au anapokaribiwa au kabiliwa na roho ya umauti, au wakati mtu wake wa karibu anapokabiliwa na umauti. Ni hali ya uchungu uliopitiliza au huzuni iliyopitiliza ambayo inampata mtu moja akifiwa na mtu wa karibu, au yeye mwenyewe anapokaribiwa na umauti, yani anapokutana na hali fulani ya mauti, au mtu wake wa karibu anapokabiliwa na umauti. Sasa uchungu wa mauti sio kitu cha kawaida, ni roho halisi ambayo Yesu aliishughulikia msalabani. Amen. Uchungu wa mauti ni roho halisi ambayo Yesu alishughulikia msalabani. Jambo la kwanza muhimu la kufahamu kwenye uchungu wa mauti, uchungu wa mauti huambatana au huitangulia roho ya mauti. Vinaenda pamoja. Uchungu wa mauti na roho ya mauti vinaenda pamoja. Uchungu wa mauti unaambatana na roho ya mauti au unaitangulia. Mahali popote unapoona kuna uchungu wa mauti, ujue kuna roho ya mauti. Kwa hiyo inawezekana labda kwa kufiwa kuna uchungu uliopitiliza, kuna huzuni iliyopitiliza. Unajua hizi hisia zote Mungu ameziweka. Kwa mfano hisia ya uchungu, hisia ya huzuni, hisia ya chuki, hisia ya furaha, hisia ya kupenda, zote ni Mungu ameziweka. Lakini moja ya kitu ambacho kinaweza kutumika vizuri sana na shetani ni hisia. Hisia ya kupenda ni Mungu ameiweka. Lakini unajuaje hapa ni shetani ameingia ukiwa unashindwa kuicontrol? Yaani kuna watu anapenda, anapenda, anapenda. Yaani anajua kabisa hapa naingia shimoni kabisa, shimoni, lakini kapeleka moyo wote wote wote, hawezi kuutoa. Huko sio kupenda, hapo kuna pepo, kuna spirit. Yaani unajua kabisa hapa, wewe mwenyewe ni shahidi kwa matendo ulishatendewa, vituko, ulishaonyeshwa actions zote. Unalia usiku, kesho tena wewe umerudi mwenyewe, unajipeleka mwenyewe. Na unajua kabisa kwa hali hii shimoni. Kuna wadada unawauliza hivi, wewe kwa kweli unaona hapa ndoa kabisa, ile ndoa ya kimungu kabisa, sasa mtumishi hata na mimi sioni. Unang'ang'ania ya nini sasa? Sasa yani napenda, huo sio upendo, hiyo ni pepo. Upenda gani? Yaani wewe unajua kabisa ndio yale ya Samson yale. Unajua kabisa huyu jamaa anataka aniwekee sumu aniue, lakini unang'ang'ana tu. Yaani kama unanipenda niambie siri, unamdanganya, anafanya. Tena afanyi anafanya serious. Unagundua kama ningekuwa nimemwambia kweli ningekuwa nakufa leo. Na kesho tena unipendi, unadanganya tena mpaka baadaye unasema yani nimezidiwa, nimeishiwa, nimeishiwa. Ukikata nywele zangu, Samson anakufa anaona. Li pepo lile, sio upendo. Hisia za upendo ni Mungu ameweka, lakini ukishindwa zikicontrol maamuzi yako, sio Mungu. Adui yuko kazini. Hakuna hisia ambayo inapaswa kucontrol maamuzi. Yaani hata nikikasirika, kama unakasirika unashangaa mkono umeinuka mwenyewe, umepiga makofi mwenyewe. Yaani ni kama mtu alikuwa anakuinua mkono anakufanya unalamba makofi mke wako. Hiyo sio hasira. Hiyo ni spirit. Hasira Au mama amekasirika, amemchukizwa na mtoto, anachukua mwichi anapiga mtoto kakizima, ndio zina Mungu wangu nimefanya nini? Maana yake hiyo sio hasira, hiyo ni spirit. Hasira itakwambia okay, ni kweli amekukasirisha, anatakiwa aadhibiwe. Utachagua cha kumwadhibia na utachagua pa kupiga. Wewe unapiga tu kichwa, ni popote unapiga. Alafu baadaye unasema Mungu wangu nimefanya nini mtoto wangu? Hiyo sio hasira, ni spirit. Ile ambayo ni hasira tu ya mwanadamu una uwezo wa kucontrol. Inaweza kuamua kwamba nafanya hivi na hiki sifanyi. Kwa wale ambao wanasema ilikuwa ni hasira tu, kuna roho nyingine, sio hasira tu. Hasira inaweza kuwa controlled. Jaribu kuimagine Mungu si huwa tunamkasirisha. Siku moja angesema nazima jua kwa wiki 3 au nazima oxygen. Maana Mungu ana hasira lakini anaweza control hasira zake. Azichanganyi na huyu na huyu. Kuna wengine akikasirishwa nyumbani, dukani wataipata. Yaani wote watajua leo mume wake alimvuruga. Yaani unahamishia mambo huku unayapeleka huku. Hilo ni tatizo la nafsi, ni ugonjwa wa nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uchungu pia ni hivyo hivyo. Ni sawa unapoondokewa labda na mtu wa karibu, kuna uchungu utatokea. Lakini ukiona ni uchungu ambao mtu anashindwa kucontrol, hiyo ni spirit, hiyo ni roho ya mauti. Ndio uchungu wa mauti unaongelewa hapo. Au unapata taarifa ya ugonjwa ambao ni kama vile una mauti ndani yake, alafu kuna uchungu unaingia, hiyo ni roho ya mauti imeingia. Sasa Biblia inasema hivi, maandiko kimsingi yanathibitisha ya kwamba uchungu wa mauti unaambatana au unatangulia roho ya mauti. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 55. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 55 hadi 57. Nitasoma tafsiri ya Neno, alafu nitasoma tafsiri ile ya kawaida inaitwa SUV. Tafsiri ya Neno inasema, kuko wapi ewe mauti kushinda kwako? Uko wapi ewe mauti uchungu wako? Asema uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni sheria. Lakini ashukuriwe yeye atupaye kushinda kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Anasema kwenye tafsiri nyingine, anasema kuwapi mauti kushinda kwako? Uwapi mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Lakini ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo palipo na uchungu wa mauti pana dhambi, na palipo na dhambi pana mauti. Kwa maana yake palipo na uchungu wa mauti pana mauti, kutokea kwenye ile andiko. Mahali popote penye uchungu wa mauti pana nini? Mauti. Maandiko yanasema hivi kwenye Warumi 8:1 anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale katika Kristo Yesu. Alafu anasema kwa nini? Kwa sababu sheria ya roho ya uzima ulio katika Kristo Yesu imewaacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maanake sheria ya dhambi na mauti vinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ukichukua ile andiko ukajumlisha na hilo la juu yake, unagundua palipo na uchungu wa mauti pana mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchungu wa mauti unapoonekana, mauti imeonekana. Popote ukitaka kuijua, kuidentify roho ya mauti, uchungu wa mauti. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Ukisoma mstari wa kwanza, Petro anaongelea habari za Yesu. Anasema Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Mstari wa 22 anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareth, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara, ambaye Mungu alizifanya kwa mikono yake, kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mjuavyo. Mstari wa 23, mtu huyu Alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubishwa. Anaongelea kifo cha Yesu msalabani, kwa mikono yenu, kwa mikono ya watu wabaya mkamuua msalabani. Mstari wa 23, mstari unaofuata ni 24 nafikiri, anasema ambaye Mungu alimfungua uchungu wa mauti kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Kwa hiyo maana yake Yesu wakati anakufa msalabani, kitendo cha kufa kilikuwa ni moja ya ishara ya kifungo cha uchungu wa mauti. Na kitendo cha kufufuka, Petro anasema Mungu alimfungua na uchungu wa mauti ambao haikuwezekana ashikwe nao. Kwa nini Yesu aliexperience uchungu wa mauti msalabani? Ni ili mimi na wewe tusi experience uchungu wa mauti. Kwa Yesu alikuwa anashughulikia uchungu wa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno linasema wazi, Mungu alimfufua Yesu na kumtoa kwenye kifungo kinachoitwa uchungu wa mauti. Kwa uchungu wa mauti ni kifungo. Uchungu wa mauti ni kifungo. Tafsiri nyingine inasema hivi, lakini Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, akamwondolea uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana yeye kushikiliwa na nguvu za mauti. Kwa mara yeyote utakao experience uchungu wa mauti, ujue nguvu ya mauti iko hapo nyuma. Na Yesu alishaishinda kwa ajili yetu. Tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema, but God has raised him up and freed him from the suffering of death. It was impossible that death could keep its hold on him. Ilikuwa haiwezekani nguvu ya mauti imshike kwa sababu ameshafunguliwa mbali na uchungu wa mauti. Kwa hiyo uchungu wa mauti na nguvu za mauti vinaenda kazi, vinafanya kazi kwa pamoja. Vinafanya kazi kwa pamoja. Na huzuni ya mauti. Unajua wakati anataka kufa alisemaje? Roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Hiyo inaitwa huzuni ya mauti. Alikuwa anasikia huzuni kama mtu aliyefiwa. Maana yake ilikuwa ni ishara ya kwamba mauti iko mbele. Kwa huzuni, uchungu wa mauti vinaambatana na roho ya mauti. Kwa Mungu alimuondolea Yesu uchungu wa mauti ili nguvu ya mauti isimshike. Unaweza ukaona pia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 32. Samueli wa kwanza 15:32 anasema, ndipo Samueli akasema, nileteeni hapa Agagi. Agagi alikuwa ni mfalme wa Amaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu. Naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Sasa Samueli alikuwa amemteka Agagi, alafu Agagi alikuwa anajua kabisa Samueli atamuua. Alikuwa anajua Samueli atamuua. Kwa hiyo wakati amekaa, badala akaitwa, anasema bila shaka uchungu wa mauti umeondoka kwa Samueli, akimaanisha kama uchungu wa mauti umeondoka nitakuwa salama, lakini kama uchungu wa mauti upo sina usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uchungu wa mauti ndani ya Sauli ulikuwa unabeba maamuzi ya kumuua Agagi. Kila mahali penye uchungu wa mauti kuna roho ya mauti au kuna nguvu ya mauti. Ndio maana ilimlazimu Yesu kushughulikia uchungu wa mauti ili kushughulikia roho ya mauti. Pamoja na kwamba mauti ilishughulikiwa msalabani, moja ya mlango ambao shetani atautumia kumuua mtu kabla ya wakati ni uchungu wa mauti. Ndio maana ni muhimu sana kujua hiki kitu. Uchungu wa mauti sio kitu cha kuentertain. Bwana Yesu asifiwe sana. Udhihirisho mwingine wa uchungu wa mauti ni mahali popote penye chuki na visasi kuna uchungu wa mauti. Kwa kama wewe ni mtu wa chuki, visasi, unakaa na visasi moyoni, unajua kinachofanyika ndani, umebeba uchungu wa mauti. Chuki, visasi. Sio mtu anayependa chuki na visasi, kwa sababu mahali palipo na chuki na visasi ni udhihirisho au ni kiashirio cha roho ya uchungu na roho ya mauti vinafanya kazi. Ndio maana ukiangalia kuuana kwingi, kujiua kwingi kunatokea kwenye nini? Chuki, visasi. Kwa popote ukientertain chuki na visasi, umeiruhusu roho ya mauti. Biblia inasema kwenye Samueli wa pili Sura ya 13 mstari wa 22 anasema, ila Absalomu hakusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari. Unajua maana yake hiyo? Mnuno. Mahali kwenye mnuno kuna roho ya mauti. Wale ambao una entertain, unanunia mtu mwezi mzima, unatembea na roho ya mauti. Nakwambia ukweli, sio kwa utani, very serious. Utakufa kabla ya wakati. Ndio maana kama umekuwa na tabia za kununa nuna, sio kwa unabii, wewe mwenyewe unaweza ukawa na shahidi. Kuna wakati umeshaanza kusikia ganzi, mauti ishaingia. Kuna muda unasikia ganzi kabisa. Tena wakati mwingine ukikasirika sana unasikia ganzi, viungo vinapata ganzi, mauti ishaingia. Kuna wakati unakuwa na pressure, mauti ishaingia. Kuna wakati unashangaa maumivu kwenye moyo, mauti ishaingia. Unafuatilia kabisa maisha ya mtu, amekuwa akikasirishwa kidogo ananuna wiki nzima, akikasirishwa ananuna wiki tatu, asemeshani na mtu. Hizo tabia ni roho ya mauti popote. Ndio, na ndicho kilitokea kwa Amnoni. Unajua huyu Absalomu alikuwa ni kaka yake na Tamari. Absalomu alikuwa kaka yake Tamari. Kwa hiyo Amnoni akamtenza nguvu, akambaka Tamari. Tunafahamu hiyo story. Amnoni alipombaka Tamari, baadaye ikajulikana na yale aliyomtenda, kaka yake akajua. Alafu akamwambia Absalomu, yani akaonyesha kwa Amnoni kama yameisha. Yani ndio Biblia inasema Absalomu hakusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari, akafunga vioo. Akisalimiwa salama, so, umejibu salama, lakini okay, sio heri sio shari, kimya tu, unakaa nalo tu, unakaa nalo tu siku ya kwanza. Sasa Amnoni alikaa na hiyo kitu miaka 2. Na kuna watu wana uchungu miaka 5, yani kila akifikiri, yani anko alinifanyia miaka 7 iliyopita. Mauti unaikuza moyoni. Utashangaa mtu tu anakatika, anapata magonjwa yasiyoeleweka. Kwa sababu gani? Uchungu wa mauti. Kwa Absalomu akakaa na hiyo, anasema kwa maana Absalomu alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbu lake. Unajua kilichotokea baada ya miaka 2? Yaani Amnoni anajua mambo yalishaisha, Daudi anajua mambo yalishaisha, jamaa kaandaa sherehe. Kaandaa bonge la sherehe, alafu akasema watoto wote wa mfalme waje pamoja na Amnoni kaka yangu. Kumbe ndo ameandaa kumuua. Unajua ndio mauti iliingia pale, akasababisha mauti. Kwa popote kwenye chuki na visasi kuna fuga mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Yohana wa kwanza 3:15, amchukiae ndugu yake ni muuaji. Amchukiae ndugu yake ni muuaji. Amchukiae ndugu yake ni muuaji. Kwa ni vizuri tufahamu ya kwamba Yesu alishughulikia uchungu wa mauti, na sisi tusiupe nafasi. Ndio maana sasa lile andiko la Wakorintho wa kwanza 15:55 hadi 57, Paulo anasema ni kama anaimock mauti, ni kama anaikebei mauti. Anaambia mauti, mauti, kuwapi kushinda kwako? Kama hujashinda uchungu, chuki, visasi, haujashinda mauti. Anasema kuwapi kushinda kwako? E mauti, uwapi uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukulie atupae kushinda kwa Bwana Yesu, kwa kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa nini naongelea hiki kitu? Anaposema kuwapi e mauti kushinda kwako, uwapi uchungu wako, maana yake anawaambia hauna nguvu tena, umeondolewa. Kwa hiyo kimsingi uchungu wa mauti unapewa nguvu na mtu mwenyewe, lakini baada ya kuwa umempa Yesu maisha yako, huo uchungu hauna nguvu juu yako, unaweza kuutawala na kuushinda. Kwa hiyo angalia, uchungu wa mauti usipate nafasi maishani mwako. Inapotokea labda umeondokewa na mtu wa karibu, usiruhusu uchungu wa mauti. Usiruhusu nini? Uchungu wa mauti. Watu wengi sana wamepata shida baada ya kufiwa au kuondokewa na watu wa karibu, na wakapata uchungu uliopitiliza.
Na mwisho kuachilia roho ya mauti. Watu wa Mungu, ukweli ni kwamba baada ya miaka 100 kati yetu hapa hamna atakaye kuwepo. Kuna uwezekano mkubwa asilimia 99.99 hakuna atakaye kuwepo kati yetu. Nini kitakuwa kimempata? Unaogopa kukiri? Mauti. Ndio kweli. Tukirudi nyuma miaka 200 hakuna aliyekuwepo yupo. Nini kimempata? Mauti. Maanake ukweli ni kwamba hiki kitu kipo. Hiki kitu kipo. Sasa usije labda kesho nitaelezea. Usije ukafikiri naongea hivi kwa udhaifu. Kuna watu wameshikwa na mauti kwa sababu ya uchungu wa mauti. Kwa maana yake kuna uwezekano akatangulia unayemfahamu, na inawezekana akawa ni wa karibu. Kwa maana yake ikitokea, linda moyo wako na uchungu wa mauti. Kwa sababu usipolinda moyo wako na uchungu wa mauti, umefungulia mauti kukupiga na wewe. Na unaweza ukajikuta mtu anaondoka kabla ya wakati wake kwa sababu amefungulia kitu gani kinaitwa uchungu wa mauti. Umewahi kusikia watu wanasema, yani walipendana kweli, ndio maana alipokufa mwenzie hata hajakaa sana na yeye akaenda. Simesikia hiyo lugha? Hamna kitu cha kupendana kweli. Hii ni utendaji wa roho ya mauti kupitia uchungu wa mauti. Manake mmoja alipoondoka yule, kwa sababu ya ukaribu na nini, kwa sababu ya akashindwa kucontrol ule uchungu wa mauti, roho ya mauti ikamwingia akafa. Namfahamu mama mmoja alikuwa ni mchungaji, alikuwa na rafiki yake wa karibu sana, wa karibu sana. Yule mama akafa ghafla. Alienda tu kufanyiwa operation mahali, alafu KCMC, alafu akutoka kwenye chumba cha operation akafa. Unajua yule rafiki yake alipopata habari, kabla huyo hajazikwa na yeye amekufa siku tatu. Unasema yani walipendana? Hamna cha kupendana. Shetani yuko kazini, amenyonga mwingine kupitia mwingine. Mahali popote mauti inapotokea, uchungu wa mauti uko around. Unatafuta mtu umeze. Ndio maana ni muhimu sana kujua hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema wazi kwenye Timotheo, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, anasema lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari za hao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini, kama wengine wasio na matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchungu wa mauti, uwe makini inapotokea taarifa ya kifo, na hata unapoenda kwenye misiba. Watu wa Mungu, kuna watu yani ikitokea kifo hata asiyemjua hatavuta hisia mpaka alie. Acha mambo ya. Yani kuna watu atazivuta mpaka anabeba uhusika. Usifanye hivyo. Usikusanye hii huzuni. Usikusanye kwa sababu ni mlango. Unajua kila mauti inapotokea kuna roho ya mauti na huwa inashika mtu. Ndio maana ukifuatilia, ni vile tu hizi za wadogo wadogo hatuzijui, lakini fuatilia mauti za watu wakubwa. Kwa mfano mauti ya Nyerere, hivi unajua aliondoka na wengi. Mauti Magufuli, wengi walikufa, wengi walikufa. Hizi za wadogo wadogo hatujui, lakini nakwambia moja ya namna ambavyo roho ya mauti inafanya kazi na kumaliza watu ni kupitia uchungu wa mauti. Kwa uwe mwangalifu, vingine sitaki kusema kwa sababu na rekodi, lakini uwe mwangalifu. Sio unavuta, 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 unavuta. Kuna mtu ambaye hata kama husiki, yani atahakikisha mpaka ameusikitika, amelia, alafu ndo ametulia. Usifanye hivyo mtu wa Mungu. Kuna vitu unaweza ukaingiza, kuna mapando unaweza ukayapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri. Kwa mauti inapotokea au kuondokewa kwa mtu au kifo kwa ujumla wake, linda moyo wako, usivamiwe na uchungu wa mauti. Lakini pia uchungu wa mauti unaingia kwa watu pia, mtu anapopata taarifa za madaktari kuhusiana na ugonjwa wa kufisha. Linda moyo wako. Hiyo ndio njia nyingine. Unajua kwa nini naeleza, kesho nitafanya conclusion ambayo utaelewa kwa nini naeleza hivi. Kwa sababu hizi ndio njia ambazo watu wanakufa kabla ya wakati. Na hizi ndio njia ambazo mauti inapewa nguvu.
Kimsingi mauti ilishamalizwa nguvu pale msalabani kabisa, ilishamalizwa nguvu. Lakini shetani anatumia kutokuwa na ufahamu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kutokuwa na ufahamu, kuingiza roho za mauti, kuingiza roho za mauti. Kwa mtu anapopata taarifa ya ugonjwa wa kufisha kwa mtu kwake mwenyewe kwamba tumekupima, tumegundua aisee, ni kama ini lako lilishaanza kufa. Na kuna madaktari wengine ni kama anatumiwa. Yaani unajua kuna zile taarifa ambazo daktari atakiwa aziseme, lakini anakuambia hapa hamna namna. Hapa hamna namna. Nakumbuka kuna wakati mtoto wangu alikuwa anaumwa akiwa mdogo wa miaka 4, akawa anapata shida ya kupumua. Kwa hiyo yani ile hali ikimkamata, ilikuwa mwaka 2019, ikimkamata anashindwa kupumua. Kwa hiyo ilitokea mara ile ya mwisho tunamkimbiza hospitali, ilitokea kimsingi ni kama ilimkata kabisa. Sitaki kuelezea upande huo, lakini dalili zote za mtu anayekufa zilitokea. Akafika, tukamfikisha hospitali, wakacheki ile kale ka kipimo ka damu, oxygen na kale kama mapigo ya moyo viko zero. Wakachukua zile mashine za kuboost moyo, wakarudia mara 4 ndio kashtuka. Alafu wakamuingiza kwenye ile oxygen, alafu akaanza matibabu pale. Ilikuwa muda wote anakaa na oxygen hapa. Yaani lazima mtungi uwe hapo kwa sababu saa yote inakata. Na wakati mwingi akawa amewekewa ile oxygen hadi nilijua namna ya kusoma vile vinanili vile kwamba sasa ukiona imepungua asilimia, ukiona imeshuka 80 kushuka chini, toa taarifa haraka, kwa sababu inabidi ufundishwe. Umeona? Sasa baadaye taarifa iliyokuja sasa baada ya vipimo wakasema pafu limecollapse. Kwa hiyo naambia sasa inakuwaje? Sasa hamna namna, yani pafu limekufa. Madaktari wana taarifa. Ukijifanya unajua yani daktari ndo ameshasema kabisa, utakufa. Lazima ujue kuna taarifa nyingine ambayo ni kubwa kuliko neno, kuliko ya daktari, ambayo inaitwa neno la Mungu. Yaani kama akilini mwako weka hicho kitu, kwa sababu kuna siku unaweza ukapewa taarifa, kumbe taarifa ile ndio imebeba mauti. Unajua kuna watu wengi ni mzima, anaenda hospitali ni mzima, akipimwa akiambiwa wewe umefikaje hapa? He, umefika hapa unatembea, mbona ulitakiwa uwe umelala? Na basi ndo anaanza kuumwa na anakufa. Kuna mama mmoja alikuwa ni HIV positive na hakuwa anajua mume wake amekufa, hajui. Huyu mama anamfahamu, hajui kabisa. Amekaa baada ya mume wake kufa miaka kadhaa, hajui, anakuwa tu anaumwaumwa miaka hiyo ya nyuma, miaka 90 hivi, anaumwaumwa, anatibiwa, anaumwaumwa, anatibiwa, na ameishi, yani anaishi kwa furaha zote. Siku moja akaenda hospitali, akamwambia nichekini kila kitu. Wakamwambia wewe ni HIV positive. Unajua ndani ya wiki 3 alikufa. Kwani iliyomuua ni HIV? Sio HIV. Iliyomuua ni kitu kinaitwa uchungu wa mauti, hofu ya mauti ndio ilimmaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi hiyo huu uchungu wa mauti unatokea pale ambapo mtu pia anapata taarifa kwa madaktari kwamba ugonjwa huu kwako au kwa mtu wa karibu. Lakini pia uchungu wa mauti unatokea pale ambapo mtu anakutana na vitu vya kumfanya achukie sana. Sasa kwa sababu ya muda naomba niishie hapa, alafu kesho nitaanzia hapa. Ninakushauri usikose kesho, kwa sababu hiki ninachosema hakijakamilika. Hakijakamilika. Kisije tu kawa kimekuingizia hofu na nini, hilo sio lengo. Sawa watu wa Mungu. Kesho tutaongea upande mwingine na namna ya kushughulika na hivi vitu vyote. Amen. Naomba tu usimame umshukuru Mungu kwa dakika moja tu kwa maneno yako. Kwa sababu ya muda tutatumia muda mrefu sana. Unajua unaposikiliza neno la Mungu, neno la Mungu linakuacha huru lenyewe. Kwa kuna vitu ambavyo kwa kufahamu tu tayari uhuru wako unaanza kutokea. Na neno la Mungu la kweli huwa lina uwezesho wa roho nyuma yake. Kwa kuna roho ambayo ndio msaada wa Mungu. Haya tunayoyasikia sio tu yatupe namna ya kwamba nitayafanyaje. Kuna na uwezesho wa kuyaishi yale tunayoyasikia. Amen. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Sema, E Mungu Baba, Nakushukuru kwa neno lako na kwa maarifa haya na ufahamu huu kuhusiana na roho ya mauti na mauti na namna ambavyo Yesu aliishughulikia msalabani. Na mimi ninaamini juu ya kazi ya msalaba. Ninaamini kazi ya msalaba ilishughulika na mauti ya kiroho, na kwa kuamini kwangu, kama kuna namna yoyote kuna mauti ya kiroho niliruhusu kwa kuruhusu maisha ya dhambi na kutokutembea na Mungu, ninaomba damu ya Yesu inisafisha na rehema zako Mungu ziwe juu yangu, nami nitoke kwenye hiyo hali ya mauti ya kiroho, nitengwe na hiyo mauti ya kiroho. Kuanzia leo mimi ni mwanao, na maisha nitakayoishi yatadhihirisha kile ambacho kimetokea ndani ya roho yangu kupitia kazi ya msalaba. Na kama kuna uchungu wa mauti niliupa nafasi, e Mungu niponye na huo uchungu. Na kama kuna mauti ilipata nguvu kwangu, magonjwa yanayoambatana na uchungu na chuki na visasi na hali zote za moyoni na majeraha ya nafsi, leo kupitia neno hili ninapokea uzima, ninapokea uzima, ninapokea uzima. Magonjwa ya nafsi yananiachia, magonjwa ya mwili kwenye viungo, ganzi, magonjwa ya moyo na yote yanayoambatana na shida za nafsi yananiachia kwa jina la Yesu. Ile hali ya uchungu, ile hali ya chuki, ile hali ya vinyongo kwa wanaonikosea, kwa jina la Yesu inaniachia. Moyo wangu hautabeba chuki, moyo wangu hautabeba kinyongo, na moyo wangu hautabeba uchungu wa mauti. Roho ya mauti haina nguvu kwangu. Roho ya mauti haina nguvu kwangu. Kama kuna taarifa yoyote ambayo iliwahi kuingia ndani yangu na ikapanda mauti, ikapanda hofu ya mauti, hiyo taarifa ninaitoa ndani yangu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya msalaba. Ninaondoka hapa nikiwa huru, mauti haitanipata, nitaishi mpaka mwisho wa siku zangu. Adui hawezi kupanda mauti, adui hawezi kupanda mauti ndani yangu katika jina la Yesu. Na kila uchungu wa mauti unaniachia sasa, sitashikwa na mauti. E mauti, kuwapi kushinda kwako? E mauti, uwapi uchungu wako? Yesu alikushinda msalabani na mimi nimekushinda. Hautakatiza maisha yangu, hautakatiza uhai wangu, hautakatiza maisha ya watu wangu wa karibu kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi, ninatembea kwenye ushindi ulioachiliwa kwa kazi ya msalaba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu wakati unamshukuru pia kwa maneno yako. Mshukuru Mungu kwa maneno yako kwa dakika moja. Repashaka. Nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Msalaba,
Msalaba
ndio
asili ya mema, nitatua mzigo
hapo, nina uzima,
nina uzima, furaha
furaha, Sioni haya kwa Bwana, sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake, mti wake sitakana, ni neno imara. Sioni haya, sioni haya kwake, kwake, wala mti wake, mti wake sitakana, ni neno ima. O msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzi furaha daima, njooni kafurahini papo.
Oh, haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri ya shangwe kwa ajili ya neno lake. Ongeza tena kama ni kwa ajili ya Bwana.